Uongozi wa juu utoe kauli kwamba mtu mzima anapovaa nguo ya kuonyesha mavazi yake ya ndani atandikwe bakora.
Uvaaji usio wa stara ni moja ya kero iliyoibuka katika mkutano wa hadhara wa mkuu wa wilaya Mpanda Jamila Yusufu aliofanya katika kijiji cha Ibindi baada ya kuzungumzia suala la maadili na malezi kwa watoto, hali ambayo inachangia matukio ya mmomonyoko wa maadili katika jamii na ongezeko la vitendo vya ukatili.
Watoto wetu wa kiume wanafanyiwa sana hivi vitendo vya ukatili, kwa maana ya kulawitiwa, wanafanyiwa na ndugu wa karibu pamoja na watoto wa kike pia wanabakwa. Vitendo hivi vinafanyika na ndugu wa karibu, aidha ni mjomba au baba mdogo au baba mkubwa au binamu au jirani. Hata muda mwingine anafanyiwa na mzazi wake mwenyewe. Na watoto wetu pia wanafanyiana hivi vitendo wenyewe, kwa maana mtoto mkubwa anamfanyia mtoto mdogo. Sisi familia nyingi za Kitanzania watoto wetu tunawalaza chumba kimoja watano, tunawalaza kitanda kimoja watano au wanne, kwa maana mkubwa analala na wadogo zake. Sasa wakina mama, muwe na utaratibu wa kukagua watoto wenu. Usimwamini kaka mkubwa analala na wadogo zake wa kiume ukajua yuko salama, ama analala na wadogo zake wa kike ukajua yuko salama. Mheshimiwa Diwani, tumefanya uchunguzi tukakuta hili tatizo la mtoto mkubwa anamfanyia ukatili mdogo wake. Yeye kaka mkubwa yuko sekondari, mdogo yuko shule ya msingi. Kwa hiyo tumekuta mtoto analawitiwa na ndugu yake wa kuzaliwa naye. Sasa ni vitendo ambavyo viko kwenye jamii yetu. Na hayo makundi mengine ya niliyosema kwamba na wenyewe watoto wetu wanafanywa vitendo vya ukatili, hata wasichana wetu wakina mama, hata kama wasichana wetu wa kazi nao wanawafanyia watoto wetu vitendo vya ukatili.
Katika mkutano huo, wananchi wamesema vitendo hivyo vinatokana na watu kuvaa nguo ambazo hazina stara na kupendekeza adhabu ya kuchapwa viboko kwa wote watakaokutwa wamevaa nguo zinazoonesha maungo yao.
Hiyo mliosema kwamba mimba za utotoni, chanzo cha mimba za utotoni ni wazazi na madada wenyewe. Wanavaa nguo nusu uchi wakati wa sherehe, wenyewe wanajua kujiongoza. Wale watoto ambao ni wanafunzi hawajui kujiongoza, wanaangalia dada zao wamevaa hadi nguo za ndani zinaonekana. Mwisho wa siku wanapovaa zile nguo wale watoto hawajui kujiongoza. Hapa Ibindi ni machimboni, wengi wanakuja huko hawana wake. Sasa wale ambao wanakuja huko hawajui kujiongoza ni wanafunzi, wanaposhawishiwa wakakubali, ndicho kinachotokea mimba za utotoni. Ombi langu, uongozi wa juu utoe kauli kwamba mtu mzima anapovaa nguo ya kuonyesha mavazi yake ya ndani atandikwe bakora. Wakitandikwa watano, wenyewe watavaa salama.
Kero yangu mimi kubwa ni kuhusu wazazi wa Ibindi. Watoto wengi wanaishia kuchekecha, kuzurura mitaani, watoto hawaendi shule jamani. Unakuta mzazi anasema eti mimi mwanangu amenishinda, mtoto ana miaka 3. Kweli jamani, eti mtoto wa miaka 3 anasema mimi ameshanishinda, jamani, yaani amenishinda. Unakuta baba yupo, mama yupo, watoto wanaishia tu mitaani. Jamani, mimi mkuu wa wilaya, hiyo ni kero yangu kubwa. Naomba ili ulifanyie kazi. Inatakiwa wazazi wa Ibindi wao wanawajibika. Na hatutaki lawama kwamba oh, sijui mwalimu kama tufanyaje, au diwani hatupendi, jamani watoto waende shule. Mimi nalia sijui kwa nini sikusoma, najuta. Ningetamani ningerudi mtoto mimi nikaenda shule. Jamani, maisha ni magumu. Elimu ni msingi wa maisha. Yaani kama hivi walimu wakistaafu wanakula pension mpaka atakapokufa.
Sasa mtendaji, nyie ndo watafsiri wa sheria, mtendaji wenu wa kata yuko hapa. Watu wanavaa nguo ziko nusu, wanavaa nguo ziko nusu, yani maumbile yanaonekana, ambao wanaathiri watoto wetu, na imependekezwa hapa watandikwe bakora. Mnakubaliana hilo? Sasa hili linahitaji kutafsiri vizuri sheria. Mtafsiri wa sheria ni mtendaji.
Kama wananchi wameamua watu watandikwe viboko kwa kukiuka maadili, ukaangalie sheria vizuri. Mimi nisije nikaagiza agizo hapa alafu nikaacha vita. Sasa mnaweza mkachapana alafu tena ikawa shida, wakasema kila anayechapa au anayemchapa anamwambia mkuu wa wilaya kaagiza. Sio wananchi waliamua, watasema mkuu wa wilaya aliagiza. Sasa hili mtendaji liweke vizuri, mkutane mkutano mwingine, kwa sababu hii wananchi wanaona kwao ni kero na inawaletea matatizo watoto wao. Na baadhi ya maeneo hao wadada wanaovaa vibaya wanawatumia vibaya watoto wenu wa kiume. Sijui kama huku ipo. Kwa hata watoto wa kiume sijui wanabakwa, sijui sasa nitumie lugha gani. Kwa sababu mwingine anakuwa hajafikisha miaka 18, kile kitu afanyi kwa uelewa wake, analazimishwa. Naomba uweke vizuri ili mje mkae mkutano mwingine, Mheshimiwa Diwani, wananchi waamue, lakini wawe wametafsiriwa sheria vizuri. Mimi nisije nikaagiza badala ya kusaidia nikaleta tatizo lingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.